Bana, mara baada ya kusambaa kwa video fupi ambayo ilikuwa ikimuonesha Mwijaku DC wa Insta, wengi wanamfahamu Mwijaku akiwa amevalia katika mavazi ya Kimasai huko jijini Arusha, ambapo akionekana mtaani ama katika barabara hivi anapita na kutangaza kwamba Royal Tour, amkeni amkeni amkeni, kama kawaida yake tulivyomzoea Mwijaku na tabia zake za amkeni amkeni. Basi maneno mengi yalienda kujiri kwamba Mwijaku kitendo kile, wengi ambao kama tunavyoelewa Mwijaku na kurushiana rushiana maneno na watu kadha wa kadha wa hapa na pale, basi kiliendelea. Lakini Mwijaku lengo kubwa lilikuwa ni kuhamasisha ama kuwajulisha zaidi watu kuhusiana na ile tamasha la Royal Tour ambayo linaenda kujili ama ile filamu ya Royal Tour ambayo inaenda kuzinduliwa leo huko jijini Arusha. Na Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao wamewasili katika maeneo hayo. Basi ile ilikuwa ni moja kama ya hamasa, na muda mchache tu mwanamama Zamaradi Mketema aliweza kutumia akaunti yake ya Instagram, na yeye kama ni miongoni mwa watu ambao ile video ameweza kuiona, lakini maneno aliyoyaandika si kwamba watu wengine kama walivyoipokea ile video. Basi aliweza kuandika maneno na akasema hivi: "This guy has a unique character, I must admit, and kwa bahati mbaya au nzuri karakta yake haiigiki. Yani hata useme nataka kumwiga Mwijaku, kuna sehemu utashindwa tu na utamuacha na mambo yake." Basi akaweka na ka emoji cha kucheka hivi, lakini pia aliendelea na kusema, na zaidi huyu ni mfano hai na lile neno focus, bila kusahau statement ninayosema kila siku. Akaandika maneno mbele kwa herufi kubwa tena, ukijiamini watu watakuamini. Wote tunajua hakuna mtu alipigwa mawe wakati anaanza kama Mwijaku. Wengi hatukumuelewa, lakini kadri mawe yanavyorushwa yeye mwendo wake huku akiface wapiga mawe. Na akaendelea pia kusema Zamaradi, na haimaanishi mawe yaliyosimama, hapana, yaliendelea huku na yeye akiendelea. Nadhani kwa sasa ameshapita ile njia ngumu iliyojaa warusha mawe na angalau kafika palipotulia. Hakuna mjinga, pamoja na kufanya mengi yalionekana ujinga, moyoni mwake alikuwa anajua anachokifanya na kukitafuta, na alijua njia aliyotumia ndiyo ingemfikisha kukipata na amekipata. Leo binafsi namuona kama mmoja wa influencer ambao watu wakubwa, mfano mzuri ni huo. Hata kama hakuna mpango wa Royal Tour, kupitia hilo analolifanya utaanza kuifuatilia tu. Nikupongeze ndugu yangu, umeweza gazi zako na ni level, umeweza na ni level ya juu sana. Hautumii njia ya kawaida. Kiufupi, kuwa Mwijaku sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Kuna vitu lazima usiwe navyo kabisa, na hapo ndipo ulipopiga bao. Akamtagi Mwijaku. Okay, huyo ni Zamaradi ambaye aliweza kuandika maneno hayo kupitia kurasa yake hiyo ya Instagram kwa kuonesha kumpongeza ama kuongeza zaidi maneno mazuri kwa Mwijaku. Ni kauli nzuri tu kumpongeza. Basi hayo ni maneno ambayo aliweza kumwandikia Mwijaku, na mara baada tu ya kutembea ile clip ambayo Mwijaku alikiwa anaonekana kama anahamasisha zaidi watu kuwajuza juu ya suala la Royal Tour uko jijini Arusha. Muda mchache tu baada ya posti hiyo zilionekana kushuka comment nyingi ikiambatana na comment kwanza ya Steve Nyerere, lakini Mwijaku mwenyewe pia alicomment pale kwa kuweka kwanza vi-emoji vya makofi, kupiga makofi, akamtagi Zamaradi Mketema, mama yangu asante, na najua niliyoyapitia wakati wote nimekuwa nikipigwa mawe. Asante, tufanye kazi bila kujali makelele ya watu au kebehi za watu. Akamalizia na neno focus kwa herufi kubwa. Lakini pia Steve Nyerere huyu pia mnamfahamu, msemaji ile. Pia aliweza kuweka maneno yake, ni kweli na ukweli mtupu. Mwijaku ni mpambanaji na mtu msikivu sana, lakini kikubwa toka kwake anajituma sana. Hayo ni maneno ambayo aliweza kuandika Steve, na yeye akionyesha kumuunga mkono Mwijaku. Lakini tunaelewa Mwijaku ni mtu labda wa masiara mengi sana akitaniana, na tunajua Mwijaku maana kaingizwa katika kundi la kuwa chawa, lakini pia wenyewe wanasema kuna muda anafanya vitu fact kwa kutokana anaenda na kulenga focus yake ipo wapi. Okay, mimi naitwa Kaina ambaye nilikuwa nakupitishia hiyo story ambayo ilojili huko mtandaoni na kumuhusu Mwijaku.
Hiyo ni moja ya story ambayo imeweza kujili huko mtandaoni. Mimi naitwa Kaina kutokea Ayoma TV. Kama kawaida yetu, kazi yetu ni moja tu, kukusogezea zile habari zote ambazo zinaweza kujiri katika anga la burudani, na tukucheleweshi wala tutaki kukupa shida. Sisi tunakurahisishia kabisa. Wewe kazi yako ni moja tu, kusubscribe account yetu Ayoma TV, lakini pia usiache kutufollow Ayoma TV ndani ya Instagram account yetu, maana kila kona sisi tunakujuza tu taarifa kede kede. Ndo kazi yetu kukupatia wewe mwana Ayoma ambaye unatufuatilia, lakini wewe pia ambaye unapenda ile mastori yote makali yanayojili. Asante sana.